Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Heyo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako. Hujambo na karibu tena katika mwendelezo wa burudani. E bwana sasa siri nzito ya chumba cha siri cha Harmonize imefichuka. Chumba kimejulikana kilipo na imejulikana kuna siri nzito zaidi kwenye hicho chumba. Ni siri gani hiyo? Harmonize unajua ni miongoni mwa watu ambao hawaishi headline kwa sasa, kulingana pia na nature ya muziki wao, lakini na gang yake ni gang ambayo huwa inazungumziwa kila mara. Upande wa Konde Gang huwa hatukosi story. Sasa story mpya iliyoko town saizi na ambayo inasumbua vichwa vya habari katika majukwaa mbalimbali ya mitandao sasa ni juu ya chumba cha siri cha Harmonize. E bwana, ndani ya hicho chumba mengi yamejulikana, yale usiyoyajua aisee. Kumbe tunaona Harmonize anafanya hit song, anajulikana, anakuwa maarufu kupitia nyimbo, kumbe kuna chumba cha siri. Sasa ni chumba gani hicho na nini kipo katika hicho chumba? Ni kusihi tu ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Lakini pia nikukumbushe kwa wale ambao bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hujachelewa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia. Kubonyeza subscribe peke yake haitoshi, maana itakulazimu kurejea tena katika YouTube channel yetu ili kupata video mpya, lakini kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo utakuwa umefungua notification zote, yani kila video tutakayoipandisha hewani wewe utakuwa mjanja wa kwanza kabisa kuipata, na kuhakikishia unakuwa mjanja wa kwanza kuipata punde tu itakapopandishwa hewani. Lakini kwa kuwa jamii inapendeza tunapokuwa wengi katika jamii, pia usisahau kushare kwa ndugu, jamaa na rafiki. Wajanja huwa tunaambiana michongo iliko. Sasa nao utakuwa mjanja wa kwanza ukishare hii video ama link ya YouTube channel yetu kwa ndugu, jamaa na rafiki, ili nayo aingie kwenye orodha wajanja wa kupata kila updates pindi tu zinapokatisha katika anga la dunia hii, iwe ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Let's go back to our topic now. Kama nilivyokujulisha awali kwamba chumba cha siri cha Harmonize kimejulikana. Ni chumba cha namna gani? Kabla tujaingia kwenye hicho chumba na kujua mambo yaliyoko ndani ya hicho chumba, nikukumbushe ama nikujulishe kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wameingia katika vichwa vingi vya habari mapema tangu mwishoni mwa mwaka 2019. Kwa nini aliingia kwenye headline? Ni baada tu ya kuondoka WCB. Baada ya kuondoka pale, wengi walisema hatosimama, hawezi kujiongoza mwenyewe kwa sababu alikuwa anamtegemea Diamond katika kufanya ngoma zake ziende na mambo mengine mengi, kwamba WCB tayari ishakuwa ni lebo kubwa, kwa kusimama mwenyewe inakuwa ni ngumu. Lakini Harmonize hakusimama wala hakufadhaika sana, kwa sababu aliendelea kutuaminisha kwamba amekomaa kimuziki na anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi, au sio bwana? Na hii ikaja kujidhihirisha baada ya kutengeneza gang yake sasa, ambayo ni kama record label ya kwake na yeye, ambayo aliita Konde Gang. Sasa siri ya chumba hicho ambacho kimegundulika saizi kina mahusiano ya moja kwa moja na kusimama kwa Konde Gang, kwa sababu saizi ukizungumzia record label kubwa tano nchini Tanzania huwezi kuiacha kuitaja Konde Gang katika top 3, kwa sababu ni miongoni mwa lebo ambayo ina mafanikio makubwa, wasanii wake wanaenda na ngoma zao zinachezwa. Sasa Harmonize mara baada ya kuanzisha Konde Gang hakuwa mnyonge, alikuja na ngoma ya Uno ambayo ilimtambulisha vizuri sana, Unikomoi na mambo mengine kibao. Lakini kama haitoshi, akaja na album ambayo ilifanya vizuri zaidi, album ya Afro East. Ukiangalia ndani ya Mwaka 2020 album bora zilizowahi kuachiwa ni album ya Afro East. Ni album bora kabisa, ina nyimbo nyingi bora, lakini ni nyimbo ambazo nyingi kaimba kwa lugha ya Kiingereza akitarget international market, kwamba kama ni kuuza basi asiuze ndani ya Tanzania peke yake, auze mpaka ndani katika mipaka mingine nje ya Afrika. Sasa Harmonize mwenyewe kafunguka kwamba siri ya Afro East kuwa album bora zaidi ni yeye kujitengea chumba cha siri pale Konde Gang headquarter, yani Konde Gang HQ. Ana chumba chake cha siri kabisa ambacho huko sasa ndiko huwa anapika mambo mengi ambayo baadaye sisi huku tunakuja kuiona Konde Gang imesimama, baadaye huku sisi tunakuja kumuona Harmonize anaenda na anafanya vitu vikubwa. Sasa katika chumba hicho anasema mbali na kwenda studio hapa Konde Gang headquarter, bado nina chumba cha siri ambacho huko nikitulia huwa naandika na create ideas, lakini pia ndiko ambako upishi wa nyimbo zangu nyingi huwa zinafanyika. Anasema katika chumba hicho cha siri msanii yoyote akiingia ni lazima ajue anachoenda kukifanya ni kazi, ni kwenda kuzalisha kazi nzuri, kwa sababu katika chumba hicho cha siri anasema kwanza huwa anapenda atulie akiwa mwenyewe, maana anaweza ka develop melody akiwa barabarani. Naweza nikarekodi kwenye simu ile melody kama naimba tu hivi ti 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 ti, lakini nikifika Konde Gang headquarter lazima nijifungie ndani ya hicho chumba ili niisikilizishe ile niisikie vizuri ile melody kama ina sound, alafu baada ya hapo niandikie mashairi. Lakini hii pia tumeiona kwa wasanii wengi ambao huwa wanapenda kutulia. Juzi tu hapa Killy mwenyewe kathibitisha wazi akifanyiwa mahojiano na kituo kimoja kikubwa hapa nchini kwamba aliulizwa kwamba kuna utofauti gani ya kuhama kutoka Kings Music na kuja Konde Gang. Anasema yeye alivyoingia haikuwa rahisi, lakini kitu ambacho amekishuhudia cha utofauti kwa Harmonize ni kwamba ni mtu ambaye huwa anafanya sana kazi, muda wote wako studio na muda wote wanafanya kazi ya kuandaa nyimbo. Anasema inafikia hatua yani party kama party inafanyikia studio, inafanyika Konde Gang, hawana muda wa kwenda kuzurula, yani ni muda wote upo studio unafanya kazi. Anasema mtu unaweza ukachukulia kirahisi, unasema mbona huyu jamaa yupo kimya, lakini kuna kazi nyingi sana ambazo zinafanyika. Na Killy mwenyewe kathibitisha kwamba katika chumba cha siri cha Harmonize huko kuna nyimbo ambazo hata Harmonize akisema anaacha kuimba leo, ana nyimbo ambazo anaweza akasema kila wiki anaachia wimbo na zikatoka ndani ya mwaka mzima asiandike wimbo wowote. Kwa katika chumba cha siri cha Harmonize pia kuna stock ya kutosha ya nyimbo mbalimbali za Harmonize. Na hii iko wazi kwa sababu ukiangalia Harmonize of course haishiwi, akiamua kutoa na kweli anatoa. Just imagine juzi kati tu hapa Harmonize kaachia nyimbo mbili pamoja na video moja ikiwa ni ile Attitude Remix ambayo kamsifia Mama Samia Suluhu Hassan ambayo ameita kazi iendelee. Wakati huo huo hapo hapo pia akaachia audio na video ya nyimbo nyingine ambayo pia anamsifia mama iliyoitwa aliyoita yeye kaiita kwa jina la Tuvushe, kwamba bado ina maana ana stock ya kutosha. Within a one day mtu anaachia ngoma mbili na wala hateteleki. Na ukiangalia bado anazungumzia yupo kwenye maandalizi ya album ambayo Killy amesema ina ngoma nyingi zaidi mbali na hizi ambazo sisi tunazijua. So chumba cha siri cha Harmonize ni chumba ambacho huwa anafanya kurekodi na anatulia kupata muda wa kutuliza akili yake na kuandaa mashairi yake. Una maoni gani juu ya utaratibu huu wa Harmonize wa kujiwekea chumba cha siri ambacho huwa anarekodi ngoma zake? Tuachie comment hapo chini, nasi tutatembea na kila comment utakaoiachia, lakini usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kugusa alama ya kengele itakayokujia. Asante na kwa heri kwa muda.